Ilikuwa pigo kwa makatibu waandamizi 50 walioteuliwa na Rais William Ruto mapema mwezi Machi mwaka huu na kula kiapo tarehe 23 mwezi huo. Sasa Mahakama Kuu ikiharamisha uteuzi huo, majaji wa Mahakama Kuu Kanyi Kimondo, Hedwig Ong'udi na Alim Bisram wakieleza kwamba tume ya kuwaajiri watumishi wa umma PSC haikuzingatia ushirikishi wa umma kabla ya kutangaza nafasi za makatibu waandamizi na kwamba tume hiyo ilichapisha tangazo la nafasi 23 pekee wala sio 50.
Having answered all the issues that we framed in the consolidated petition, we now make the following final orders. A, that the current Office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. For the avoidance of doubt, the notification by the first respondent, dated the 16th of March 2023, appointing the second to 51st interested parties to the Office of Chief Administrative Secretary is hereby quashed.
I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts in view of Article 132, 4A of the Constitution, Sections 27 and 30 of the Public Service Commission Act, and the necessity of the fifth respondent's recommendation was unconstitutional.
Tume ya PSC imeelekezewa kidole cha lawama kwa kufeli kwenye wajibu wake, mahakama ikisema kwamba rais na tume hiyo wanapaswa kufanya maamuzi ya kuwateua maafisa wa umma kwa mujibu wa sheria.
Whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 Chief Administrative Secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. C.
Majaji hao pia wameeleza kwamba bunge halikupewa nafasi kuwapiga msasa makatibu hao waandamizi walioteuliwa kabla ya wao kuapishwa na hivyo hawawezi kutekeleza kazi yoyote chini ya sheria.
Letter of 11th October 2022 by Dr. Joseph Kinyua, Head of Public Service, to the PSC, the head of state requested the PSC to declare 23 vacancies for CASs. We note, however, that the special issue of Kenya Gazette Notice number 12432, dated 12th of October 2022, and the media advertisement the following day calling for applications from suitable candidates did not set the number of vacancies.
Nafasi ya makatibu waandamizi ilibuniwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoa pendekezo kwa Tume ya Utumishi wa Umma kuunda nafasi mpya kwenye wizara. Faith Ndeto, Undugu TV.